Mbona umejiinamia bwana Bobo? Shida nini? Maana kile nimekuja hapa we kuzungumza uzungumzi. We kazi yako unajifyonya fyonya. Shida nini? Hebu zungumza.
Unajua hii dunia haijawahi kuwa na huruma.
Ukiwa una maana gani?
Unajua anashindwa kuelewa kwa nini kila siku tena. I don't know why always. Kwa sababu matatizo yananiandama mimi tu kila siku.
Bwana Bobo, hebu nisikilize. Unajua bado uko katika mabano. Hebu fungua. Bwana Kimwaga hivi sasa ukiniambia dunia ina huruma, sijui binadamu hawana huruma.
Kimwaga, hapa namzungumzia mke wangu.
Eh. Kafanyaje?
Yaani hapa namzungumzia mke wangu. Mke wangu amepotea nyumbani kwangu katika mazingira tata. Sijui unanielewa? Nimejaribu kupiga ndugu, marafiki, jamaa, kila mtu nayemuuliza kuhusu mke wangu mimi. Sipati taarifa zilizokuwa kamili. Sasa sielewi nini nafanya. Sielewi nini nifanye ili mradi niweze kumpata mke wangu. Kwa nini unacheka?
Ndugu yangu, sio kwamba anacheka na kusarau. Ila unajua nilijua ni jambo kubwa. Kumbe swala ni mke.
Sasa jambo dogo hilo naliona, mke wangu mimi wa ndoa ujue.
Najua ni mke wako wa ndoa, lakini ukumbuke yule mkeo ni mtu mzima anajielewa. Mimi nikajua ni mtoto mdogo ajielewi. Hapo sa mke, kaka mke. Ah, Bobo, acha ujinga, unatudharaulisha si wanaume wenzio bwana. Wewe unakaa unalilia mapenzi. Sasa mtu kama anakupenda kweli angeondoka nyumbani kwako. Labda nikuambie tu kitu kimoja ambacho ukijui. Mkeo amepata mwanaume mwingine. Mimi Kimwaga nakushauri, tafuta mke mwingine uoe. Yule kashapata mwanaume.
Kimwaga, sio rahisi kama unavyofikiria. Sijui umeelewa? Sio rahisi kama unavyofikiria. Mimi mke wangu bado nampenda. Mimi mke wangu nimemzoea. Mimi nitakuwa nabadilisha nake mpaka lini sasa?
Kaka, huyo mke wako wewe unasema unampenda, yeye hakutaki tena. Maana kama angekuwa anakupenda asingeondoka. Sasa wewe utakaa maisha hayo peke yako mpaka lini? Mawazo yanazidi, mawazo yanaongezeka mzee. Bobo, mimi nakushauri Kimwaga, tafuta mke uoe. Haujanielewa hapo? Huyo kashapata mwanaume mwingine yuko naye sasa hivi. Mtu anatafuta kama hivyo, ingekuwa ni mtoto mdogo hapo ningekwambia hapo, hata mimi ningekusaidia kutafuta. Lakini mke anajua maana ya ndoa nini, anajua maana ya mwanaume nini, bado unakaa unafikiria. Acha ujinga bwana wewe. Sasa jambo la kupata mwanamke mwingine niachie mimi Kimwaga. Wewe kakae, kaskuti, kafikirie. Ukiona ili jambo nilokuambia liko sawa, nifate. Kimwaga, bwana lile jambo unaambia mimi niko tayari sasa, namtaka huyo mke, nakwambia huyo. Shida nini bwana? Unatudharaulisha bwana. Wewe unakaa hapa mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu, mke wangu vipi bwana? Ah.
Sawa.
Acha hayo mambo wewe, we mkubwa. Wewe bwana vipi mke? Ah. Acha ujinga bwana wewe. Maneno gani unazungumza hapa? Mke, mke. Mke angekuwa anakupenda wewe angeenda kutafuta mwanaume mwingine. Acha mambo yako bwana.
Mambo.
Poa vipi? Mbona kwanza umechelewa?
Salama za Amna, nilikuwa nakusubiria mwenyewe.
Mbona mimi umejuaje kama mimi napita huko?
Sina njia ambayo inapita kila siku jamani.
Njia zinabadilika, unaweza kusema napitia huku, kumbe napitia njia nyingine, utajuaje?
Ah, basi leo tumepanga kukutana.
Mhm. Niambie.
Nilikuwa nina shida. Mbona umefurahi?
Nafurahi kwa sababu kwako shida wewe kama maji ya kunywa. Maana wewe ukiwa na shida ndo unanitafuta.
Ila mimi nikikutafuta njoo geto hutaki.
Usijali. Jumapili nahisi nitakuwa free. Kila kitu tutama.
Jumapili tena.
Yaani Jumapili hii nipo free. Nitakuja nitashinda kwako siku nzima. Si unanijua mimi sinaga shombo.
Nisikilize nikwambie. Unajua mimi nakupenda sana. Sawa. Alafu ukiwa na shida ndo unanitafuta. Mimi nikikwambia njoo geto hutaki.
Hamna, usifanye hivyo.
Ila hii hela ninayokupa hii itakuwa ya mwanzo na mwisho. Ukiwa na shida hata nitafuta.
Sawa.
Namba yako ile ile.
Ile ile eti.
Angalia hela.
Oh, wow. Asante sana leo umenifurahisha kuliko siku zote.
Yaani unafurahi kwenye hela tu. Ila kwenye shida zangu mimi wewe huwezi.
Hamna, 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 usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Yaani mimi nakujua wewe unafurahi kwenye hela tu.
Mimi si nishakuahidi. Mimi Jumapili niko free. Kila kitu tutamaliza.
Basi kwa mimi naenda zangu.
Hapo siku njema.
Haya, nimefika na kusikiliza.
Pendo, kwa mkali kiasi hicho. Hakika sijakuita hapa kwa lengo baya, ila nimekuita hapa kwa lengo zuri. Wewe ni mwanamke mzuri sana na unafaa kabisa kuwa yani kuliwa kwa matumizi. Pendo, nakupenda.
Inatosha. Wewe kila ukikutana na mimi huna stori zingine za kuongea, huna mada nyingine ya kuongea.
Kwani Pendo, mimi na kasoro gani au na ubaya gani kwako wewe?
Basi, inatosha. Nilishakwambia na unalijua. Nina mpenzi wangu, nampenda na ananipenda. Sihitaji mambo mengine. Tafadhali naomba uniache, usiniharibie. Shit.
Mbona kiongozi anachelewa sana?
Usijali, kiongozi atafika sasa hivi.
Anatokea.
Isa. Isa.
Isa kuno.
Isa.
Isa kuno.
Safi sana. Nasikitika sana. Kuna vitu haviendi sawa. Na kwa nini haviendi sawa hivi vitu? Shida kubwa ni nini? Na watuma kazi, kazi hazifanyiki. Nauliza shida kubwa nini mbwa nyinyi? Na watuma kazi, mnaenda kulowea katika mapenzi. Sisi tupo kwa ajili ya mapenzi. Nauliza, tupo kwa ajili ya mapenzi?
Hapana.
Sasa mtu mmoja anawashindwa nyinyi wote. Kazi imewashinda
Hapana.
eh? Shida kubwa nini? Sasa nimeamua kuja mwenyewe Kimwaga. Kazi si mmeshindwa?
Hapana mkuu.
Hakuna haja sasa ya kukutana hapa. Hakuna haja. Eh? Hakuna haja. Nimemtuma nani mwenzenu yule, nani yule jina lake, nani yule paka nanivuruge huyu nani jina. Ameenda amelowea katika mapenzi. Jina. Eh? Jina nimemtuma kazi. Aende amlete yule mtu hapa. Tufanye shughuli zetu za kiserikali, lakini ameingia moja kwa moja katika mapenzi. Shida kubwa nini hapa? Eti mbwa nyinyi, nauliza shida kubwa nini? Sasa nimekuja kwa kazi moja. Namteua huyu.
Mmemwona huyu? Nakutuma uende ukamtafute Bobo popote alipo, sawa? Bobo popote alipo afike hapa aliwe nyama kama wengine wanavyoliwa nyama. Sasa basi, majukumu yangu, uende ukaanzishe mahusiano feki na Bobo, ili mradi Bobo apatikane hapa aje aliwe nini? Aliwe nyama. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Umenisikia?
Nimekusikia mkuu.
Sawa?
Sawa.
Utaifanya kazi yangu eh?
Nakuahidi mkuu, namleta Bobo hapa.
Eh!
Sitaolea katika mapenzi mkuu.
Sawa. Sasa ole wako na wewe mbwa mkubwa wewe. Ole wako, nakwambia ole wako.
Nakuhakikishia mkuu, nitafanya kazi.
Ah, mambo gani haya tunaleteana? Mpaka mimi nitoke huku nije hapa kwa ajili ya kazi ndogo, kwa ajili ya mtu mmoja. Kweli?
Hapana mkuu.
Kweli?
Hapana.
Sasa nakutuma uende, mimi ninaondoka. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa nyie? Kila mmoja akaendelea na majukumu yake, ila jukumu langu ni hilo moja, huyu alindwe, huyu wapate msaada mpaka Bobo wanapatikana hapa.
Sawa mkuu.
Nimeeleweka vizuri?
Ndio mkuu.
Nimeeleweka vizuri?
Ndio mkuu.
Sawa, mimi naenda. Pumbavu zenu nyinyi. Nyinyi, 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 nyoko, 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 mbwa nyinyi.
Dada. Niambie shoga yangu, nakusikiliza maana du.
Nina ubuyu lakini
Sasa kama una wasiwasi sasa, si niambie. Mimi nataka mtu akiniambia na kitu nataka niseme, basi naomba uniambie. Unajua mtu akikwambia na ubuyu, yaani nakuwa na kimuhemuhe cha kujua kile kitu. Hebu niambie.
mi kuna mtu ananifuatilia, yaani ananifuatilia sana na ananipenda kutoka moyoni. Lakini mi sitaki kuwa naye kimahusiano.
Sasa kwa nini hutaki kuwa naye? Kama mtu anakupa kila kitu, kwa nini usimkubalie tu kuwa naye? Shida nini?
Mi bado bikra na si unajua mi ni malkia wa choo cha wachawi.
Bikra.
Ndiyo.
Unamaanisha hujai kukutana na mwanaume yote?
Sijawahi kukutana na mwanaume yoyote mpaka sasa hivi ninavyokuambia.
Unajua nini rafiki yangu? Mimi iko cheo ulichokuwa nacho wewe nilikuwa nakitamani muda mrefu, sema tu mimi tayari nishapita na wengi, lakini kama si hivyo natamani na mimi ningekuwa malkia. Ndio, ila kama vipi mkubalie.
Hapana. Wewe uone hata kama tukiwa tunakula nyama mimi nakuwa napewa kipaumbele sana pale tukiwepo.
Ndio naona kwenye kuchinja.
Haiwezekani. Yaani ndio maana nakuwa namkimbia kila wakati. Yaani kila akiniita ananipenda kutoka moyoni. Lakini nashindwa kuwa naye karibu.
Basi achana naye tu.
Kamila, mimi nashukuru na nafurahi kwa kujibu ombi langu. Nategemea utakuja kwa kupokea sana kwako. Huko nilipotoka ni mengi nimepitia. Mimi nipende kurudisha shukrani zangu za dhati kwako. Nashukuru kwa kunikubalia ombi langu, kitu ambacho sikutegemea, kwa sababu wewe ni msichana mzuri sana, tena msichana ambaye mwanaume yeyote hawezi kupindua mbele yangu, lakini umenikubalia mimi mnyonge mmoja. Nashukuru sana. Ila kuna machache tu nilikuwa naomba nikutahadharishe kabla tujaingia nyumbani. Hii ni tahadhari. Kama nilivyokuambia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Kwa hiyo sitegemei kupata maumivu yoyote kutoka kwako.
Sijali kuhusu hilo, kuwa na amani.
Niambie, labda na wewe una jambo lolote la kunitahadharisha?
Mimi kuna vitu sivipendi.
Kama
Mimi sipendi mwanaume mpenzi wangu yani anapenda sijui mambo ya Mungu, sijui kwenda kanisani, sijui ulokole, sijui kuvaa rozari, sijui niyo mambo siyapendi.
wow.
Kwa nini sasa? Na wakati hivyo vitu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Mimi sipendi hivyo vitu kwa sababu nahisi vitampa kipaumbele kuliko mimi.
Wow. Usijali. Basi mimi nakuahidi na nakuhakikishia nitafanya vile